Bumba ni gani ni aje? Karibu sana kuna zile za hapa na pale. Mchakato ni ule ule mzee, hatuboi hatupoi, tupo active, tupo positive kila leo. Tupo hapa na mwakilishi wa Zone of Silence. Zobe kama Zobe. Ni aje mzee?
Mgeni rasmi mmoja ambaye ana heshima yake.
Kama kawa.
Nakubali.
Doadoala.
Ile ile.
Umefeel vipi kwanza ile kuona Nyago Man katoka huko kukuletea kadi, yani kwa heshima yote yani.
Toka Makere, nimetoka Makere, nimetoka Makere.
Bana, mimi kwanza nimekubali kazi ya NYAGO Man, kazi ya NYAGO Man sio ya kitoto na unajua hajawahi kufanya kitu cha utoto. Ya lazima kitu ambacho Nyago waga anakifanya waga ni kikubwa zaidi.
Blaza mimi kwenye hela blaza huwezi ukaniambia chochote.
Kwanza nime appreciate sana. Hivyo.
Maybe kuelekea siku hiyo hapo ya tukio lenyewe la tarehe 9.
Tunatembea mpaka chini mimi. Blaza hujaona ngoma langu.
Maana mwanetu halali humu kama inavyosemekana na ndio kweli ulivyo. Sawa, analala nje ila anakuja humu kugawa kadi.
Mbona sitambai chini?
Kuelekea siku hiyo hapo, una kipi cha kuambia mashabiki wa NYAGO Man, pia watu ambao wangetamani kusikia neno lolote kutoka kwako kama vile mwakilishi wa Zobe kama Zobe?
Bana, kwanza niseme kwamba wakae mkao wa kula kwa sababu hii sio ya kitoto na unajua Zobe kama Zobe akijiandaa kufanya tukio waga sio la kitoto.
Asante. Yes.
Ya, kwa hiyo watu wakae kwa kujipanga sana. Na hata waambie mabosi zao, yani mabosi wengine ambao wamejipanga kwamba watafanya tukio siku hiyo.
Zobe anaua watu sasa unasikia?
Wakae mkao wa kula kwa sababu Zobe waga hana madogo.
Zobe ameua watu.
Ya, ndio maana mimi napenda kumuita sana tajiri wa cash up.
Anaua watu. Asante.
Tajiri wa Kashapu, neno huku lishaongeleka na mwakilishi wako na I think unaiona kupitia Alobo Vibes TV. Bado tunaendelea kukiwasha, hatulali, hatupoi, hatuboi, tupo active. Asante sana kwa muda wako mzee.
Anakubali.
Mimi naamini blaza, ngoja labda niongee kidogo.
Labda NYAGO Man una cha kuongea.
Blaza mimi nawaheshimu. Na naelewa Zobe Bakhresa ni watu hawajawahi kuniangusha. Toka nilipoanza kuwaona blaza. Mimi blaza ameanza kugusa hela mbele yangu, nisidanganye.
Kabisa kabisa.
Na naamini tena kisu alivyoanza kugusa hela mbele yangu na atamsupport mdogo wao. Naamini. Na naamini hicho. Watu wajue tu mimi leo tarehe 9 watatisha. Waamini. Tutawapelekea clip ya hela zao. Watatisha, mimi naelewa.
Nakubali. Bana, sema nini?
Mimi najua.
Wakae wa kujipanga sana.
Asante sana blaza.
Nakubali.
Jipangeni wazee, jipangeni wazee.
Haya.
Tarehe 9 ni ya moto. Kikubwa kikubwa nikukumbushe tu, wewe ambaye unapenda kuja siku hiyo, zingatia kodi, muonekano mzee. Kiatu kiongee, suruali iongee, jupa ongee, nywele pia ziongee. Afu hapa ipo, lazima uzingatie. Asante sana.